Tutapiga kelele hatuachi,
Yeah, na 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 na.
tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Hey,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninafurahi tena kuiona nyuso yako na amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu nyumbani kwa Yesu. Mwambie karibu nyumbani kwa Yesu. Mwangalie mwingine ambaye hujaja naye. Mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Ni Jumatano nzuri. Tulisema kwamba Jumatano tutakuwa na mafunzo ya kiuchumi. It is a financial Wednesday. Tell your neighbor it is a financial Wednesday. We are learning finances. We are lifted in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako. Musu. Wacha nikwambie kitu. Kuna ndege anaitwa tai ambaye anawaleaga vifaranga wake, na wanapofika umri ambao ni katikati ya kuweza kuruka na kuto kuweza kuruka, huanza kuwafundisha kuruka. Na anapowafundisha kuruka, mafunzo yale ya kuruka hayawagi marahisi. Anapotengeneza kiota anawekaga miba kwa chini, alafu juu anaweka manyoya. Kwa hiyo vifaranga wanakuwa very comfortable. Kama niko sahihi, nakumbuka ni at least 6 months. Miezi 6 wale vifaranga wanakaa juu ya manyoya, juu ya sofa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakishakaa juu ya lile sofa, manyoya ya mama zao, wakishaweza kupata manyoya yao ya kupaa, yule mama anapunguza nini? Anapunguza manyoya kwenye kiota. Kiota kinaanza kuwa na manyoya na miba. Kwa hiyo kinakuwa uncomfortable place to stay. Kikishakuwa uncomfortable place, sehemu ambayo sio furaha sana kukaa, yule tai anaanza kuwafundisha kuruka kidogo kidogo. Na kuwafundisha kwake kuruka, wakitaka kujibamiza chini, anawasaidia kwa kuwanyakua. Unyakuzi anaofanya unaumizaga. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoona mwanadamu unavyojiona wewe ulivyo na control hapa ardhini hivi, tai ana control hiyo hiyo ulionayo maradufu akiwa angani. Kwa hiyo anaweza kuwanyakua watoto wake akawashika akawarudisha mpaka height fulani akawaachia. Ukiona zile video unaweza ukajua ni uongo, lakini ndivyo anaofanya, anawaachia wanaruka. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba in this life kuna siku tunaweza tukaanguka tukafa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanajitahidi sana kumaster mabawa yao, maana wanajua survival yao ipo katika mabawa, mdomo na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mentality hiyo ya mtoto wa tai inaanza na uncomfort zone. Uncomfort zone ya kuondolewa manyoya katika kiota. Nisikilize mtakatifu, Mungu anapoachilia, kuna kipindi unalia na mtu wako wa karibu haelewi unalilia nini, mtu wako wa karibu hajui maumivu unayopitia. Mungu hakuchukii. Mungu akikuacha ukapita mahali pagumu wakakukataa wanaokusaidiaga, haimaanishi anakuchukia. Unajua Biblia tumefananishwa na tai, si ndio? Mwonaji anafananishwa na tai. Maana yake manyoya yameondolewa kwenye kiota ili uanze kuwa uncomfortable, utafute kuwa either karibu na mama ama ujue kuruka. Sijui kama nimeeleweka watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kabla hajakuongeza cheo, Mungu kabla hajakuongeza nafasi, Mungu kabla hajakubariki, kuna vitu anaviachilia vikujaribu ili akuongezee nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa tai kabla hajaweza kuwinda, kabla hajaweza kuruka katika kiota kile kile alichokuwa na furaha, anajikuta katika kiota kile kile anachomwa. Kwa hiyo mara nyingi ya vifaranga wanatumiaga usingizini na kula. Wakiamka maana yake mama amefika na samaki kula, lakini muda huu wanakuwa mara nyingi wakijitunza kuangalia ni sehemu gani katika sehemu hii tuliokuwa na furaha leo inachoma. Kanisa hapo pameleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya kiota wanaanza kuwa makini, ndani ya kile kile kiota wanaanza kuwa tofauti kabisa, kama tofauti na mwanzoni. Na kuna sometimes za training wanaanza kushushwa. Kuna sehemu ile ile ulikuwaga comfortable zamani, Mungu akitaka kukubariki anaweza kukufanya uncomfortable on the same place, on the same spot. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ile ile ukaanza kuwa uncomfortable. Uncomfort unayoipata haimaanishi Mungu amekukataa ama amekuacha ama amefanya comfort zone yako kuwa uncomfort zone. Kukufanya vile ni kwa sababu anataka ukaribu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia hivi? Kuna watu nisipotangaza kufunga wao hawafungi binafsi. Ninatamani uwepo mtu ambaye una siku zako tu ambazo unasema I will leave my comfort zone, niende nikasikie Mungu anasema nini. Bwana Yesu apewe sifa. Nitatoka katika comfort zone yangu niangalie Mungu anataka kunifundisha nini. In every situation God has something to say. Ukikosa sauti ya Mungu kwenye situation unayopitia, you are very close to destruction. Somo langu sio hilo. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utangulizi. Naomba uandike nguvu iliyo ndani ya kulipa madeni. Kwenye mabano utaandika ya kiroho na ya kimwili. Nguvu iliyo ndani mwa kulipa madeni. Ali hicho kipande cha tai kama unaweza kunikatia peke yake kikaruka, nitashukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yes. Na tamani kukuzungumzisha juu ya nguvu iliyo ndani ya kulipa madeni ya kiroho na madeni ya kimwili. Ukiona mtu leo anatumikishwa na nguvu za giza ama anashurutishwa na roho za asili ya kwao, kinachomsumbua yule mtu ni madeni ya kiroho ambayo familia iliingia, ambapo yale madeni yamegharimu kizazi. Na mmoja katika ukoo anaweza kuwasaidia wengine kulipa yale madeni. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wana wa Israeli waliingia kwenye nchi ya Misri bure. Hawakulipia fedha, na walipoingia walikuwa treated vizuri. Kumbuka walipotoka walitoka wanalia. Bwana Yesu asifiwe. I mean, siku ya kutoka walicheka, lakini wakati wa kutoka ulikuwa ni wakati wa kilio. Kwenye bondage nyingi watu wanaingiaga pasipo kujua, kwa sababu ni kipindi ambacho hakionyeshi maumivu. Lakini wakati wa kutoka kwenye hizo bondage inakuwa ni wakati wa kulipa madeni magumu ambayo pia yanaigharimu nafsi, yanaugharimu muda, yanagharimu na amani yako ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikihamia kwenye madeni ya kimwili siwezi kukufundisha sana, wewe unaelewa, ni master. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa upo hapa unayaelewa kwamba siku unakopa mlikuwa mnafurahi. Aya, nitarudisha wiki ijayo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wiki ijayo imekuwa leo, na toka ile wiki ijayo uliyosema mpaka leo ni 2021. Mpaka leo kumekuwa ni pagumu sana. Kwa hiyo Mungu akitaka kuliinua kanisa analifundisha kuweka akiba. Akiba anayolifundisha kanisa ni kulipa madeni ya kiroho, kulipa madeni ya kimwili. Kwa hiyo leo ninachofundisha hakijabezi sana kwenye madeni, lakini kimebezi katika kuweka akiba na kutambua maarifa kuwa ni akiba pia. Kama kuna vitu vitaisaidia kesho yako kama Mkristo ni taarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo vitatusaidia kama Wakristo ni taarifa sahihi. Ukimwona mtu anajiuliza kuna kitu, yani kuna kitu hakipo sawa, unajua kwa sababu gani? Yani nikikaa tu nyumbani nakosa amani, kuna kitu hakipo sawa. Ukishasema vile, manake kuna jibu lipo alafu haulijui. Kwa hiyo kulitambua lile jibu kunahitaji nuru zaidi ya ile ya mwanzoni. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17. Nitaanzia mstari wa 24 na nitasoma kidogo kidogo mpaka mstari wa 27. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa utangulizi naomba niyaseme haya. Ufalme wa Mungu ni ufalme ambao kwanza unategemea rasilimali za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ufalme huo wa Mungu unategemea rasilimali ambazo rasilimali hizo pia zinamwakilisha rasilimali mtu, human resource. Kwa hiyo ufalme wa Mungu haujakamilika bila mwanadamu. Ufalme wa Mungu ambao upo katika ulimwengu wa roho wenyewe ni tajiri na una nguvu yake ya uchumi. Lakini ufalme wa Mungu ulio duniani pia ni unatakiwa kuwa tajiri na una nguvu ya uchumi. Kwa hiyo ukiona kuna vita katika eneo la uchumi, kinachopingwa katika uchumi wako ni kwa sababu establishment ya kingdom of God on earth depends on finances. Bwana Yesu apewe sifa. Unategemea righteousness, character, lakini unategemea finances pia. Bwana Yesu asifiwe. Any kingdom that which is not financially stable cannot be secured. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? Ufalme wowote usio na nguvu ya kiuchumi hauwezi kuwa na ulinzi imara. Kama mnafuatilia watu wa Mungu, mtakuja kugundua kuna vitu vinaitwa Sijui wanasema ni chungu ama kichuguu. Kichuguu ndani kinakuwa kina siafu, lakini wale siafu wanakuwa katikati ya kile kichuguu kuna malikia wao, na malikia ana walinzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na malikia yeye anafyatua watoto wao, wanamletea chakula. Chakula katika ufalme wa siafu ndio resource yao ambayo kama kwetu sisi fedha. Kwa hiyo Biblia inasema, ewe mvivu mtafakari chungu, kwa sababu anawekaga akiba ya chakula wakati wa jua. Bwana Yesu apewe sifa. Ili wakati wa mvua azibe ardhi yake, alafu aendelee kula kule chini. Maana yake ufalme wake unategemea resource ambayo ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona kuna vita sana kwa waamini eneo la uchumi, ni kwa sababu shetani anapinga establishment ya ufalme wa Mungu duniani. Kwa hiyo unapoona vita ya kiuchumi, vita ya kiuchumi haijakulenga wewe, imemlenga Mungu anayetaka kuestablish ufalme wake. Ukijua kwamba hii vita ni ya Mungu, wakati unapigwa vita utatafuta sana kupata maelekezo kwa Mungu kuliko kutengeneza njia mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tumeelewa? Jamani, tumekuwa ni watu wenye njia mbadala nyingi. Mungu akitaka kukusaidia anaweza akawaondoa unaowafikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unajua kabisa mimi na mjomba wangu yuko pale Tanapa, nikiingia pa pa pa. Mjomba ukifika Dar es Salaam anakwambia umeshafika Magufuli, nakwambia ndio. Unaanza kuona WhatsApp, ulikuwa unaona picha yake, unaanza kuona kivuli. Unasema mjomba katoa profile. Mjomba wako hajatoa profile bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mjomba yako hajatoa profile, ni ndio maana meseji zako zinaonyesha tiki moja mwezi mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tuna namna tumetengeneza mikakati kichwani. Nikwambie mtakatifu, hii huduma na hili kanisa sio la kwangu. Hili kanisa ni la Mungu. Hii huduma ni ya Mungu. Kabla ya kuwepo mtumishi kuna nafasi inaitwa utumishi. Kabla ya kuwepo mchungaji kuna nafasi inaitwa uchungaji. Where God guides he provides. Maana yake Mungu ndio anayemsaidia mchungaji. Mchungaji ni nafasi mtu anawekwa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Zamu yangu ikiisha, nitakapoenda Mungu ataleta mchungaji tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kabla ya wewe kuwepo hapo imetangulia nafasi. Nafasi yako ina bajeti yake kiroho. Bajeti yako kiroho inahitaji uwe na jicho uone. Bwana Yesu apewe sifa. Uone na uamini. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Faith is for something hoped for, something unseen. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunaanza kukionea ndani kwanza. Alafu tukishakiona ndani, Mungu anatusaidia, tunatengeneza mazingira ya utayari wa yeye kukionyesha kimwili. Tunashindwa kuona rohoni kwa sababu tunatazama sana mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili ya leo inaeleweka kweli? Inaeleweka injili eh? God is good all the times. Mathayo 17 mstari wa 24. Hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu akamwambia, basi kama ni hivyo wana wapo huru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoano, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameingia kwenye himaya mpya, yeye na Petro. Na walipoingia kwenye himaya mpya, ile himaya ina kodi. Mfano, unaenda Kigamboni unakutana na lile geti pale. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unataka uvuke kwa maombi. Kwa hiyo unawaambia robo shaka, ninavuka, ninavuka. Nikuhakikishie wataita security, utarudi reverse, utaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingi vinahitaji fedha, vinahitaji uchumi, lakini sisi tumevifanya vya kiroho, ndio maana fedha yetu imechelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alijua kabisa kwamba hapa upako wangu hautafanya kazi, ila mkakati uliotokana na upako nilionao ndio utakaofanya kazi.
Kwa hiyo watu watoza ushuru walimuuliza Petro kichokozi, wakamuuliza huyu bwana wenu, mwalimu wenu anayefufua watu, ambaye anafanya watu waone vipofu, yeye atoi ushuru? Kumbuka Petro hakudiscuss na Yesu, lakini Petro alikuwa anajua kabisa regardless of the anointing we need finances. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya wito tulionao, tunahitaji fedha na tunahitaji kulipa fedha. Unahitaji kuwa unatoa kodi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani jamani, kuna watu wameokoka lakini takataka wanazichoma moto, zile zinazobakia tena yale majivu wanayachoma moto, na yale yanayobakia wanachukua wanachimba chini wanafukia, ili mradi tu ile gari la taka linapopita Jumatatu wasitoe taka, ili mwisho wa mwezi wasitoe hela ya taka. Wewe hujaokoka, wewe unapiga chenga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapiga chenga utaratibu. Yaani kuna watu wameokoka lakini majumbani kwao gari ya taka ikipita wanasema sisi hatuna taka. Wewe, sisi tunaelewa bwana, mkishakula humo ndani lazima pawe pana taka, na mkishaishi lazima pawe pana taka. Lakini kodi unakwepa. Ukilipa kodi ama ukijitoa kwenye jamii, kuna vitu ukifanya ambavyo ni vya kijamii unasema wanaiba hivi, wanaiba hao, wanatuibia hizi hela, haziendi wala serikalini wala nini, wanakula wao. Achana na hayo mawazo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alijua anahitaji kulipa kodi, akatengeneza mkakati wa uvuvi. Nikwambie, Petro angetumwa kwenda kulima ingekuwa ni kitu kigumu, lakini kumbuka Petro alikuwa ni mvuvi na Yesu alimkuta katika uvuvi. Kwa hiyo Yesu akamtuma katika mkakati ule ule Petro anaouweza. Akamwambia nenda kavue samaki, tunahitajika kuwa na shekeli nusu wewe nusu mimi. Sasa utaitoa kwenye kinywa cha samaki. Yesu alimpa mkakati kutokana na profession yake. Nisikilize, unapookoka hapa tulipokuja kanisani, everyone they have their profession. Bwana Yesu asifiwe. You have your profession, I have my profession. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kuna kitu nimesomea na wewe kuna kitu umesomea. Leo tumekutana kanisani. Tunapokutana hapa, Mungu anaachilia empowerment kupitia madhabahu ili kile kile ambacho unacho ukakifanyie kazi kikuzalie matunda. Ninatamka matunda kwa jina la Yesu. Ninatamka matunda kwa jina la Yesu. Leo kuna mtu anaondoka kwenye ibada, na hichi nakihakikisha kwa kumsikia Kristo mwenyewe kwamba kuna mtu anaondoka na anaenda kukutana na habari yake njema kwa jina la Yesu. Mimi nimekutana na yangu jana, nimekutana na yangu juzi, na leo tena nimeisikia nusu yake, na baadaye naenda kumalizika. Nasema ya kwako utaisikia kwa jina la Yesu. Good news yako utaisikia. Tunahitaji transformation ili tuwe empowered. Tukiwa empowered, kabla ya transformation tunafanya madudu. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, si unajua watu ambao wanatumia 25,000 kwenye pikipiki kwa siku ama kwenye Uber tu, ameenda amerudi, ameenda amerudi, ameenda amerudi. Yamkini kuna kipindi unapata sana, lakini kuhakikishie kuna kipindi zikishuka utakumbuka hicho kipindi. Kuna kila unayemwona, asilimia kubwa ya watu waliookoka kuna vipindi vyao vya nyuma ambavyo walipataga sana, lakini hawakutumia vizuri. This is time to learn in the authority of God. Ujue kwamba Mungu anataka kuliempower tena kanisa na fedha. Lakini empowerment ya fedha kwenye kanisa isije ikamtoa yule yule muamini akawa anatumia fedha kwa shetani na kwa Mungu. That is very dangerous. Usipokuwa transformed, usipojifunza juu ya akiba, usipojifunza juu ya kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, fedha yako itakucontrol ama wewe mwenyewe utajikuta you are losing focus when money comes. Bwana Yesu asifiwe. Kupoteza focus hela ikija ni kitu cha kiroho. Jamani, kuna watu hela isipokuwepo wanakuwa ni very humble. Kuna ndoa zimeshikamana mno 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 kwa sababu sasa hizi mme ana pesa, lakini pesa ikianza kuja unaambia mwenzako yuko wapi sasa? Mimi ndio namuita mwenzako, wewe umuite mwenzako kama nilivyosema siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Anaambia leo hajaja tu, hajaja tu, hajaja. Zinakuwa nyingi mpaka inafika hatua mtu anarudi nyuma, lakini it's because kile alichokuwa anakiombea kimeshatokea. Ni hatari sana kwa muamini kuwa kila siku anamwomba Mungu fedha, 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 fedha. Uwe na kipindi cha kuomba maarifa, maarifa, maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Uchumi wa ufalme pasipo maarifa ya kiuchumi, kimahusiano, ni anguko la huo ufalme. Ufalme wowote ukiwa unaomba uchumi kwenye ufalme wa Mungu, unatakiwa kuanza kujifunza juu ya uchumi wa huo ufalme. La sivyo utakuwa wewe ndio sababu ya anguko la ufalme wa Mungu kupitia uchumi uliopewa. Kanisa, naomba nipungiwe mkono kama nimeeleweka, kama hujaelewa usipungie mkono.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, kama una kifungo cha kiuchumi na umekuja kwenye ibada, ili Mungu akufungue kwenye eneo la uchumi, lazima akufundishe juu ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. If you are desperate before money, you will be desperate after money. Bwana Yesu apewe sifa. Kama sasa hizi hauna pesa na kichwa imejaa papara, fedha haiwezi kuja kutuliza kichwa chako. Fedha itakuja kuiamplify papara yako. Kwa hiyo kuna mtu sasa hizi hana utulivu kwenye matumizi, hana utulivu kwenye mapato, hana utulivu kwenye kulipa madeni, hana utulivu kwenye maeneo mengi ya maisha, na bado tunamuomba Mungu nguvu ya kiuchumi. Nguvu ya kiuchumi ikija haitulizi papara. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna vitu tunatakiwa tuombe kama kanisa ambalo tunamtarajia Mungu atusaidie kiuchumi, ni utulivu na fikra sahihi juu ya uchumi. Kanisa, hapo nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nasema nitatoa mchanganuo kidogo wa hesabu ndani ya 100% mtu anatakiwa afanyeje, na utajikuta mshahara hautoshi. Kwa hiyo hiyo itakulazimu kuwa na biashara. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yesu pamoja na upako wake alihitaji kula, alihitaji kutembea, alihitaji kuvaa. Yesu alihitaji kuhubiri sehemu mbalimbali, alikuwa akihudumiwa. Kumbuka mkwe wa Petro alikuwa anamhudumia Yesu. Maria Magdalene alikuwa anamhudumia Yesu. Wamama wengi, mama yake mzazi, wamama wengi walizunguka huduma yake. Biblia inasema and influential women served him. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake watu walitumia finances zao kuhakikisha huduma ya Yesu inasonga mbele. Ili huduma pia ya Yadah isonge inahitaji kingdom finances. Bwana Yesu asifiwe. Yesu maiti yake ilizikwa katika kaburi la kitajiri kwa sababu msalabani alitolewa na tajiri Yusufu wa Arimathaya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake tunatakiwa tuwe tuna wanafunzi. Biblia inasema Yusufu wa Arimathaya ni mwanafunzi wa siri, anamfuatilia Yesu lakini anamfuatilia YouTube. Na siku Yesu anapata shida anajitokeza, anaenda moja kwa moja kwa Pilato because he had influence. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe nguvu ya ushawishi kwenye taifa kwa jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu akupe nguvu ya ushawishi, lakini nguvu hiyo ya ushawishi ikaje na taarifa sahihi. Ninaomba Mungu akusaidie ukawe at least kwa miezi 3 una kitabu kimoja kinachohusu uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Nimewatumia vitabu vya Roho Mtakatifu na sasa hizi kweli mmejaa, lakini nachohitaji tuwe tuna vitabu vya kiuchumi, tujifunze kwamba we need to pay debts, we need to finance this kingdom, we need to be rich for kingdom purpose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishagundua kwamba uchumi unaachiliwa na Mungu, kuna vitu utatafuta sana kujua kuhusu Mungu ili Mungu aachilie uchumi. Watu wengi walio katika kujifunza juu ya uchumi wa Mungu, Mungu anachohakikisha haupungukiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wameshaishi hali ya maisha kwamba ukiwa na 300,000 usipoitumia haingii ingine? Bwana Yesu asifiwe. Haingii ingine mpaka ile ikitoka. Ile ikitoka tu, ukishatumia kwenye matumizi sahihi inakuja nyingine shwa. Kile kipindi hakimaanishi una roho ya kimaskini. Kuna wengi tunadanganywa kwamba this is a spirit of poverty. Hivi inakuwaje watu wote wananiona mi tajiri, watu mi mwenyewe najiona tajiri, lakini fedha sina. Nisikilize mtakatifu, hicho ni kipindi ambacho unafundishwa. Ndio maana Mungu anachohakikisha haugongwi na gari, haufi kwa typhoid. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini cha moto unakiona ili uendelee kujifunza, ukae karibu naye. Sasa kama moto umezidi, Bwana Yesu apewe sifa, moto ukizidi, Mungu anakutengenezea scars ama anakutengenezea kumbukumbu ya kipindi unachoenda kuinuka. Kama hauna taarifa, your scars are meaningless. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna makovu ambayo hayana lesson, ndio maana kuna watu wanarudia sana makosa. Kuna mtu anaweza kuingia kwenye mahusiano akapenda mpaka akabakia robo tatu kufa. Akitoka kwenye yale mahusiano muhesabie wiki mbili. Wiki mbili akikuonyesha mtu mwingine alivyompenda, kama hujawahi kumwona yule aliyepita, unaweza ukajua ni yule. Ukamwambia huyu na yule ni tofauti, akamwambia hapana, huyu mwingine. Imekuwaje kwa kipindi hichi kifupi umependa kiasi hichi? If you don't have control of your feelings, how can you manage finances?
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka finances ni kitu cha nje, feelings ni kitu cha ndani. Kama una lack of control ya feelings, Bwana Yesu apewe sifa. Una control vipi external factor kama internal factor imekushinda? Kanisa, sijui kama mnanielewa. Nasema kuna internal na external factors. Kama kitu cha ndani ambacho ni hisia zako, ambazo hisia, nikwambie, hisia za mtu hazimiminiki pasipo maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nafsi ya mwanadamu kuna intellect, will na emotion. Sasa kwenye will pale unaamua kwamba hichi kitu nimekipenda, ndio maana unaanza kukijustify. Lakini atabadilika. Unaposema atabadilika, una reason. Una reason sehemu ambayo haiwezi kubadilika ili uflow feelings. Sasa kama umekosa control ya ndani, control ya nje itakushinda. Kwa hiyo ninachotaka kuliambia kanisa, madhabahu inaweza ikaplay role yake na Mungu akaplay role yake, alafu wewe ukachelewa kwa sababu umechelewesha transformation yako. Sijui kama kanisa limeeleweka. Zamani walimu walikuwa wakiingia darasani kwetu, nadhani nikiwa sekondari, walikuwa wanasema hapa mbele mimi nakupa asilimia 25, mtumishi walikuwa wanasema 25 75. 25. Alafu 75 utaenda kuchukua kule. Sasa kuna kina sisi ambao nilishaweka mimi nacheza na zile 25, 75 ikitokea nimekufa niife. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa si search zaidi, lakini ukikuta wenzako wanasoma karibu na mtihani, unasikia kitu kipya kabisa, hichi na chenyewe ni nini? Wanakwambia kipo, ndio zile 75 mwalimu alizosema. Ukibahatika kuheshimu pale unakikuta kwenye mtihani cha kwanza, ukikipuuzia unawakuta kule baadaye wanafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Unawakuta wanafanyiana hivi, na umewekwa kiti cha mbele na hii rangi nilio nayo, mainvigilator wakiingia hata wapya wanasema huyo ule mweupe, mimi napenda watu weupe, njoo hapa. Basi nakaa mbele na kuwa na nimepata wakati mbaya sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anifundisha hivi, ananiambia maandalizi ni akiba katika eneo unalojiandaa kwalo. Maandalizi ni akiba katika eneo unalojiandaa kwalo. Ukiwa unajiandaa, kama upo hapa unasikia ndani yako kuna utumishi, hakikisha unasoma neno tofauti na watu wengine. Hakikisha unaomba tofauti na watu wengine. Mungu akifungua mlango mkubwa wa maombi, akifungua mlango mkubwa wa kusoma neno, ni kwa sababu anakuandaa na utumishi. Na ndani ya utumishi kuna kipindi cha kufanya maamuzi ambayo hutoyapenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi yoyote wa Mungu, kuna kipindi utafanya maamuzi ambaye ataonyesha kama kuumia ndani yako, lakini yale maamuzi yamebeba kesho ya kwako na ya watu wengi. Sometimes you are going to leave people behind, not because you hate them, but because they don't fit in your future. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? God is good. Kama unamwambia Mungu mimi ni kingdom financiers, tengeneza scope ya kingdom financing tayari, alafu mwekee Mungu hapa. Na nikwambie, ukiombea finances kama hauko time conscious, you cannot be financially stable. Finances yoyote inaendana na muda. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri wa kwanza wa dunia wa sasa hizi, watu wengi wanasema hana akili vizuri kwa sababu ya jinsi anavyoropoka ropoka kwenye mitandao ya kijamii na nini, lakini ni CEO anafanya kazi kampuni 28. Si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Ni CEO ambaye anafanya kampuni 28 kazi, yani ufahamu wake ameweka ndani ya kampuni 28, na hicho ndicho kinachomuinua zaidi kiuchumi. Kama unafikiri yule ni mjinga, fikiria wewe unafanya kazi kampuni ngapi, na hapo tayari unasema unalogwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa eneo moja tu unakimbilia kwamba wananichukia kwenye ile ofisi. Chuki imepunguza nini kwenye kahawa uliokunywa asubuhi? Bwana Yesu asifiwe. Lile jicho baya walilokuangalia limeondoa nini ndani ya nafsi yako? Isipokuwa kwamba wewe ni mtu ambaye ndani you are empty, kwa hiyo anything can enter. Lakini if you have the right information, sometimes information inatufanya tuende beyond realms za pain. Sijui kama mnanielewa. Kwenye dini ya Judaism, sawa? Kwenye dini ya Judaism ukimtaja Mungu bure, kama karibu yako yuko mtu unapigwa fimbo.
Ukimtaja Mungu bure unakula fimbo. Sasa Stefano alikuwa amepandishwa kizimbani. Kwanza watu wanamshutumu, alafu kila wakimshutumu anawa outsmart kwa ufahamu wake mkubwa. Sasa katikati ya kumshutumu Stefano akaanza kusema ninamuona Mungu, alafu ninamuona Yesu amekaa kuume kwa Mungu. Watu wakampiga mawe, akawasamehe. Unajua kwa nini aliwasamehe? Ufahamu wake ulienda zaidi ya maumivu ya mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mpo hapa na ni warahisi sana kuwavunja moyo kwa sababu ufahamu wako hauja ascend beyond the realms of pain. Ufahamu wako unatakiwa uwe na taarifa mpaka ifike hatua chochote kinachoendelea kwenye eneo lako la kazi. Niwaambie watu wa Yadah, watu wengi waliookoka maswali yao mengi yanatokana na taarifa kidogo kuhusu Mungu. Ukikua kiroho, maswali yako mengi yatajijibu katika kukua kiroho. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaumizwa na uchanga wa kiroho. Sio kwamba mambo yameshindikana. Unatakiwa kuwa na taarifa ya kule unakoelekea mpaka ujue kabisa mshahara na muda uliobakia siwezi kufika kule. Kwa hiyo utaweka akiba hata kama inauma. Utatoa fungu la 10 hata kama inauma. Utalipa madeni hata kama inauma. Shida sio kwamba unashindwa kulipa madeni. Mimi najua hela unapataga. Lakini ukishapata hela unamwangalia kwanza na mdeni, unamwambia huyu namweza. Ngoja niendelee kumfanya hivi. Yaani sio kama sikupata, anadai kweli 600,000 na mimi nimepata 600,000. Sasa siwezi kulipa yote. At least mpelekee 100,000, mwambie nisamee, nivumilie, nitatoa yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukifika kwa sababu hatuna mpango, waangalie wasiojua faida yao ni shingapi, hasara ni kiasi gani. Jinsi mtaji unavyoisha, lazima shutuma ziruke kwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi shetani kanirukia, kanifanyia hivi. Wewe shetani alitokea wapi wakati unatengeneza faida kubwa? Gross profit hujui, net profit hujui, expense huzijui. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haukusoma ili uwe hivyo. Haukusoma ufikie hatua hii ya kugugo kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu sio vya kugugo, kuna vitu kichwa chako kinatakiwa kicheze, ujue katika biashara yangu faida ni kiasi gani. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ufungue Luka 19:16. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 19 mstari wa 26. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaandika, andika hichi. Tunajifunza uchumi leo. Bwana Yesu asifiwe. Masomo ya ukombozi yataendelea Ijumaa na Jumapili. Kama unaandika, andika hichi hapo unapoandika na ukakifanyie kazi. Unatakiwa kuwekeza walau 15% katika 100% ya pato lako la mwezi. You are supposed to invest. You are supposed to save. Bwana Yesu asifiwe. At least 15% of your monthly earnings. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hapo nimeeleweka? Nipungie mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Umenielewa? Kwa hiyo lipime pato lako la mwezi kutoka mwezi wa kwanza mpaka leo ni mwezi wa 9. Pima kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8 kipato ulichokipata, alafu chukua toto yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na uangalie 15% yake kama ipo kwenye akiba yako ama la. Bwana Yesu asifiwe. Kama ipo kwenye akiba yako, hongera. Kama haipo kwenye akiba yako, ni mzuri nikifundisha nakuwa nasikia na watu wanavyo wengine baadhi wanavyosema moyoni. Kuna mtu anasema hata pato langu la mwezi si alijakaa sawa. Silielewi. Yaani nikipata nimepata, nikikosa nimekosa, nikishukuru nimelia kesho. Kwa hiyo bado haujajua pato lako la mwezi. Sasa nakuombea Mungu akakujulishe pato la mwezi. Lakini baada ya kulijua at least 15% iwe inaenda kwenye akiba hata ukipitia kitu gani. Kwa sababu kesho yako haiwezi kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Our future cannot wait. Lakini right now sisi ndo tunaishi saa hizi. Sasa hizi naweza nikadili na hii hali kwa vile ambavyo Mungu atanipa hekima, lakini the future cannot wait. Ndio maana kila tukiamka muda unazidi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini leo wametimiza huo umri waliotimiza? Umri wako wa leo umekuja, yani kila mwaka ukiingia mpya unaanza hapa saa hizi nina 39. Kesho kutosema na hivi. Sasa kesho inavyozidi kuja ikikukuta hauna akiba, majuto yanakuwa mengi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Alafu mtu ambaye ana majuto mengi na hajui nini cha kufanya ndo anasukuma mzigo kwenye makanisa ya kiroho. Nimetamka, pokea jumba. I receive. Wewe sikiliza mtumishi, nimekaa Mbweni, Kuna nyumba nzuri sana lakini ni chache ama hakuna hata moja imetokana na I receive. Nakwambia ukweli. Mimi nimeishi huo mtaa nilioishi, nilikuwa nafanya analysis naangalia watu wengi wa huko hawaendi kanisani. Kwa hiyo siamini kama sasa sikwambii uache kwenda kanisani ndio ili ujenge gorofa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, katika magorofa mengi yaliyopo duniani ni magorofa asilimia 0.09 yametokana na I receive. Magorofa yote tunayoyaona na magari mengi mazito tunayoyaona yametokana na kitu gani? Yametokana na I receive yenye mkakati. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na vision na strategy, na ndipo Mungu ataisumbukia result yako. Natamka, pokea mkakati kwa jina la Yesu. Pokea mkakati ambao hautazuilika. Huo mkakati unapokuja kwenye kichwa chako, utasema branding yangu itakuwa kama ya wengine, lakini mimi nitatofautishwa kwa sababu ya packaging, na watu watanipenda kwenye biashara yangu kwa sababu ya usafi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nilikuwa ni mtu napenda sana ufuta, ule ufuta unaouzwa barabarani, lakini nilivyoanza kukua miaka 19, 20, nikaambia ule ufuta wanachotaga maji hata popote. Sasa siharibu biashara ya mtu, lakini nasikia baadhi walikuwa wanatumia maji ambayo si mazuri kutengeneza, nikaacha kula. Lakini nimeingia kwenye biashara fulani ya mtu, nikakuta ufuta umewekwa vizuri mno. Nikamuuliza shilingi ngapi, akaniambia 3500. Nikapata amani moyoni kwa sababu ya packaging. Wengi tunafanya biashara, tunataka upako uingie kwenye ile biashara, hakuna packaging nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi hata preparation yako mteja akiangalia anafanya hichi ndio kitu naendaga kula. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, tunaweza kumvuta mteja kwa sababu ya package. Package ilivyokaa ikamvutia mtu akasema napenda vitu vya fulani kwa sababu fulani, kwanza fulani ni msafi. Afu pili jinsi anavyoongea. Ninaongea hichi jamani, natamani itafika kipindi mtumishi ananiambia hapo, itafika kipindi tutaanza kuongea na wadada waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu tuliookoka tunatakiwa tubadilike sana kitabia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi hapa mnafanya kazi kwenye makampuni ama mashirika, mkitaka kuacha kazi bosi anaweza kupata pressure? Ama bosi akasema usiondoke mwanangu, nitakupa chochote, anaanza kukushika mguu. Unataka kuondoka? Why are you doing such a thing? Ninakuhakikishia sitaki utoke hapa. Ni wangapi? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna watu leo mkienda kazini kuresign na kuangalia na macho makavu. Kuna watu leo mkienda ofisini kuresign wanasema bora ise, bora liende. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Hiyo haitakiwi kuwa katika Ukristo wako. Unatakiwa ufanyike kibali kama Yusufu. Ukiingia kwa Potifa, Potifa anajua kabisa nyumba yangu imeingiliwa na mtu wa tofauti kwa sababu ya management tu. Huyu kijana ameingia tu, lakini management yake humu ndani sio ya kawaida. Usifikiri ilianza tu kutokea kibali. Shida ni kwamba watu wengi wanaotuhubiri wanatuhubiri hawatuambii vyanzo vya vile vitu. Yusuf was a good manager. Alipoingia kwa Potifa kulikuwa kuna wafanyakazi wengi, lakini Yusuf ndani yake alipoanza kuaminiwa na vitu vidogo alikuwa mwaminifu, akaonekana mbona kila anachokishika akidondoki, akirudi nyuma. Yusufu akaambiwa mule mule kwa Potifa, I think the God you serve. Unajua wale walikuwa wanaamini miungu vinyago wanakaa nayo. Kwa hiyo hatukuoni na kinyago chako, lakini whatever you are worshiping ndio sababu ya hii nyumba yangu kuflourish. Kwa sababu toka umeingia nimeanza kuona natunza vitu. Listen young men, nyumba yangu yote iko chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Farao, Potifa akajua kwamba Bwana yuko na yule kijana. Naomba kila utakapoingia watu wakajue Mungu yuko na wewe kwa jinsi ulivyo na mikakati sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Luka sura ya 19. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 26. Nawaambia kila aliye na kitu ata yes. Nawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alichonacho. Andiko gumu kidogo. Nawaambia, huyu anaongea hapa ni Kristo mwenyewe, anasema yule aliye nacho atapewa na yule asiye nacho atanyang'anywa. Mtakatifu, shetani anapokuingiza kwenye madeni ni kwa sababu anazuia kupewa.
Ukiwa katika madeni, usipokuwa na mbinu sahihi, ama Mungu akitaka kuingia kwenye maisha ya mtu anaanza kushughulika na madeni. Bwana Yesu asifiwe. Anashughulika na madeni ya kiroho na madeni ya kimwili. Ndio maana tunaweza tukafundisha aliyofungwa na mizimu ukaanza kutapika, kwa sababu deni la huyo mtu liko tumboni. Yaani mizimu imeshika tumbo lake ili asipige hatua. Maana yake vita kubwa ya mizimu, ulingo wanaotumia kwenye maisha yake ni tumbo. Maana yake wanamlisha ili wamdai katika tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, umeelewa? Naomba uniitikie, umenielewa? Mungu akija kwenye maisha yako, Mungu alipotaka kurudisha mahusiano na wanadamu, alifuta kwanza deni msalabani. Ili ufanikiwe, lazima kwanza Mungu ashughulike na eneo la madeni. Ashughulike na deni la kimwili, ashughulike na deni la kiroho. Akisha kuondolea roho ya madeni, anahakikisha unapata mkakati sahihi. Ule mkakati unakuwa unakusaidia kulipa. Lakini mkakati hauwezi kukusaidia kulipa kama haujaamua kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Iogope sana madhabahu inayokuambia leo na kuombea maadui zako wote wasahau madeni yao. Nafuta madeni. Amna, ni kwa sababu feedback hazirudi. Ukitoka pale hakuna upako wa kumsaulisha mtu anayekudai. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali kwamba nitakuwa na pasenti ambazo nalipa madeni ya watu. Aliye na kitu anaongezewa. Maana yake aliye na akiba, Mungu ana sehemu ya kubariki ile akiba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aina ya mafundisho watu wanayapenda, yakifundishwa watu wanasisimuka. Watu wanasimuka, hata unaona watu wanakuangalia. Lakini sasa hizi people are not happy kwa sababu watu wengi hawataki kwenda kulipa. Mimi natamka ukalipe madeni kwa jina la Yesu. Natamka ukaweke akiba kwa jina la Yesu. Nisikilize, wakati wa ugonjwa wa corona ulipopita dunia nzima, kuna mataifa hayakuwa affected kwa sababu yalikuwa na akiba. Na system yao ya watu kupata vitu ilitengenezwa kwamba people can pay online, alafu wale watu wa delivery bado wanaleta. Kwa hiyo watu hawakuwa affected kwa ukubwa kama ambavyo kwengine watu kimifumo walikuwa hawajatunza akiba. Maeneo mengi sana baada ya corona yamekuwa affected kwa sababu mataifa hayakuwa na akiba, watu hawakuwa na akiba. Mungu akikufundisha akiba, ujue kuna ukame unakuja mbele. Utazikumbuka hizi video. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ukame unakuja mbele wa rasilimali nyingi sana, na hizo rasilimali zitataka kujikusanya sasa hizi. Watu wakaanza kukusanya. Ni kitu kibaya sana kama haujaanza kujizoesha kulipa vitu kidogo kidogo. Ukija kuinuliwa sana unaweza usilipe kabisa. Ni mbaya sana kama hautaanza kuweka akiba katika udogo. Ukishapata kikubwa hautaweka akiba. Watu wengi hawajui hiyo kwa sababu bado hawajapataga. Lakini nikwambie, ukipata ndo utajua kwamba kuweka kikiwepo kingi ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna watu biashara zao hazizaliwi sio kwa sababu hawawezi kuzianzisha. Hazizaliwi kwa sababu hakuna necessity ya haraka, ila kuna akiba ukianza kuziweka itakuwa so necessary to have a business. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano, watu wanaolipwa mishahara mikubwa, namaanisha labda 8 figure. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaolipwa kuanzia 8 figure ni wachache sana wanaanza biashara. Wengi sana wanaamini katika zile salaries. Zile 8 figures zinaweza pia kudanganya mpaka mtu atakaposema ni accumulate kiwango kikubwa nianze na maapartment. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu wengi wa katikati hapa ndio wanaokukuruka kuwa na biashara. God is good. Mchanganuo wa matumizi ya 100% ya kipato cha mtu. Mchanganuo wa 100%. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Andika hata kwenye simu. 10% ya kipato cha mtu yoyote ambaye ameokoka na anaelekea mbinguni. Una safari ya mbinguni, umeokoka na unaelekea mbinguni. 10% inaenda kwa Mungu kwenye mabano zaka. 40% inakwenda kwenye needs, mahitaji yaliyo ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. 40% ya kipato yanatakiwa kwenda kwenye needs. 30% yanatakiwa kwenda kwenye wants, mahitaji yasiyo ya lazima. Bwana Yesu apewe sifa. 20% kwenye saving na kulipa madeni. 20% katika saving na kulipa madeni. Mathayo sura ya 6 mstari wa 20. Mathayo sura ya 6. Kama kuna mtu nimemwacha, naomba uniambie nirudie. Asilimia 10 kwa Mungu zaka, asilimia 40 needs, mahitaji yaliyo ya lazima, asilimia 30 wants, mahitaji yasiyo ya lazima, asilimia 20 katika saving na kulipa madeni. Ujumlishe zimefika 100. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kwa maana hiyo lazima uwe na mchanganuo wako wa mwezi kwamba kwa mwezi napata kiasi gani, ili uwe una kipato cha kutoa fungu la 10, ujue kabisa unatoa fungu la 10. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakuchallenge mtu wa Mungu, unaweza ukaweka lengo kwamba nikifika mwaka wa 3 wa wokovu wangu ninaanza kumtolea Mungu asilimia 20. Kwa hiyo nakuwa sina fungu la 10, ninakuwa na fungu la 20. Nao watu wanatembea na baraka mno. Mara nyingi nikipata fungu la 10 sitoagi kama lilivyo, lazima nizidishe. Lazima nizidishe, ni approach at least 15%, 20%. Kuna mtu ameniinspire anaitwa Colgate, tunayetumia Colgate zake huyu. Alikuwa anampa Mungu asilimia 90, ndivyo alivyo, ndio Colgate ilivyoinuka dunia nzima. Alikuwa kila anachokipata akitengeneza profit kwenye Colgate milioni 100, anatoa fungu la 10 90%, maana yake anatoa fungu la 90, alafu 10 ndio ya kwake. Mungu akaangalia kutoka mbinguni akasema, huyu sitamwacha hivi, I must lift the man. Jamaa dawa yake ya mswaki imefika mpaka kwako. Ni watu wachache humu ndani hawajapigia Colgate. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamna kabisa. Lakini dawa ile ilipata nguvu na momentum duniani kwa sababu ya fungu la 90. Ni mtu ambaye amechallenge many generations. Many men of God have not done what he did. Many Christians, many people, mankind, ni wachache wamefanya hivyo kutoa asilimia 90. Bwana Yesu asifiwe. I wish to reach that level of grace too. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie mtakatifu. Kama hatutakuwa na mchanganuo wa matumizi, mapato na kulipa madeni, tunaweza tukashangaa tunaombea vitu ambavyo Mungu ameshaviondoa, lakini sisi hatujakubali kuwa transformed. Mungu akishaondoa pepo anakuachilia katika njia unatakiwa kuwa transformed. Wewe ni muombezi saizi, kuna watu utaombea, kuna mtu ukimwombea ambia, saizi mtumishi nalala vizuri sana. Mwezi wa kwanza unafanya nini? Nalala vizuri. Mwezi wa pili nalala vizuri. Una ujauzito? Hapana. Mwezi wa tatu nalala vizuri. Unalelea nini? Unalala vizuri kila siku. Kulala kwako vizuri ni ili ufahamu, upate muda wa kuchanganua mambo. Maana yake tukisha kutoa pepo, unatakiwa kuanza kufuatilia taarifa ili zile taarifa zikutoe kwenye njia, zikupeleke kwenye kweli, upate uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umekuja kanisani na kuna amani umeshaanza kuipata, ile amani ni mzigo mzito umetua, alafu Mungu ameanza kukuingiza sehemu, anataka upite kwenye njia ya kweli uelekee kwenye uzima. Maana yake njia ndio ile deliverance na kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nenda kauombe huo mchanganuo hapo, sio mrahisi kuufanya, lakini nenda kaanze kuomba. Utakuta kuna watu watainuka katikati yetu, watakuwa wanaweka akiba up to 50%. Yaani ukipata fedha, Mungu akubariki sana. Watu wataanza kufanya hivyo, wanatamka, I mean, ukipata milioni moja, unachukua 500,000 unasema hata pakiwa pagumu, najua kuna ada ya mtoto mwezi wa kwanza. Na niko peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Niko peke yangu. Utamlaumu baba mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kanisa, hichi kitu nakuongelesha na macho makavu. Kuna watu wanaona mapema kwamba utakwenda kuwa great baadaye, wanatumwa hapa katikati. Dhumuni sio wakuzalishe ili wamsaidie mtoto, dhumuni ni wakuvuruge. Kwa hiyo hata yule mtoto ana damu yake, lakini sio wake. Ha? Hapo nimeeleweka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe si great rafiki yangu, unaonekana kabisa miaka 6 ijayo utaingia high hell. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na high heel. Kaka, kaka, kaka. High heel yako inaonekana. Kwa hiyo watu wanajua huyu na kokoko yake, watu wanaona kipawa. Bwana Yesu apewe sifa. Wanatumwa na kuzimu, wanatumwa na madhabahu na miungu. Anapokuzalisha, utakapojaribu kujustify kwa mchungaji wako, utakapojaribu kujustify kwenye jamii, haitamfanya kuhudumia watoto, kwa sababu yeye hakutumwa kukuzalisha, na kilichomtuma hakutumwa kukuzalisha ili aje kuhudumia mtoto wala akupende. Yeye amekuzalisha ili uchanganyikiwe. Kwa hiyo ingawa mtoto ni wa kwake biologically, in terms of decision mtoto sio wake.
Jamani, kukubali mtoto na kumkataa mtoto ni maamuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nafsi ya mtu kutokana na character, individual character inakubali kwamba I will take responsibility. Ndio maana kuna mtu anaweza akagundua watoto sio wake akaendelea kuwalea kwa sababu anajua kwamba kwa bondi niliyotengeneza nao, this is a decision, they are already mine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna watu wameokoka sasa hizi wanasubiria kwamba baba mtoto nikizidi kuomba atarudi. Hapana, maombi yetu sio arudi, maana tunajua yeye hakuja ili awepo, yeye alikuja ili uchanganyikiwe. Sasa tunapoomba kwanza tunataka Mungu akurudishie ufahamu, alafu ujue this is my responsibility. The man will never be responsible. So kama hatokuwa responsible, I must save. Mwezi wa kwanza hauko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha kuona kanisa lina watu pia ambao Disemba ni mabosi, alafu mwezi wa kwanza wanategemea ada ishuke kwa muujiza. Mtumishi, nimempigia, nimesikia sauti za Dubai, yuko Burj Khalifa. Yaani ana hela ya kwenda vacation lakini hana hela ya kumhudumia mtoto. Hakuja kumhudumia mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena nikikuangalia na macho makavu. Alikuja kukuchanganya na umeshachanganyikiwa. Kwa hiyo tuko hapa kukurudishia ufahamu ili ufahamu urudi uanze kutengeneza akiba na mikakati. Mwezi wa kwanza sio mbali. Ninaomba wazazi ambao sasa hizi mnasimama na watoto wenu wenyewe, jua kabisa kwamba mwezi wa 9 huu wote ni wa kukusanya akiba. Mwezi wa 10 ni wa kukusanya. Mwezi fulani kuna akiba ambayo ulie ucheke, ukose upate, inatakiwa iwe na milioni 3 mtoto aende shule. Kwa hiyo katika magumu utakayopitia atasoma shule ile ile kama wanavyosoma wanaosomeshwa na wazazi wawili, kwa sababu kanisa lako lilikufundisha akiba. Pokea roho ya akili kwa jina la Yesu. Pokea. Biblia inasema kuna watu Mungu akina Medadi, Mungu aliwapa akili ndani ya mioyo yao. Musa akisimulia wanajua lile hema linavyotakiwa kuwa. Na mimi natamka kwa jina la Yesu, akiba yako haitapungua, roho yako haitapungukiwa katika jina la Yesu Kristo. Ramashika. Nisikilize, kuna watu ni wajane wa kufiwa na mme, lakini kuna watu ni wajane kwa kuwa kwenye ulimwengu wa roho nafasi ya mume hayuko mtu, uko peke yako. Katika hiyo nafasi kama uko hivyo, kumbuka Biblia inasema mimi ndio mume wa wajane, Kristo ndio mume wa wajane. Maana yake katika huo ujane mwanamke yuko peke yake, mwanaume labda yuko peke yake. Ndivyo ambavyo ipo katika kizazi cha leo. Kuna watu mna raise watu mko peke yenu. Anza sasa hizi kukusanya maarifa kwa jina la Yesu. Anza kukusanya maarifa. Usipokusanya maarifa utataka kuishi kwa muujiza kila mara, muujiza usipokuwepo. Nikwambie moja ya shida ya wana wa Israeli walipokuwa jangwani, jangwa lilikuwa ni sehemu ya muujiza kwa sababu kulikuwa hakuna reliable sources. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye jangwa kulikuwa hakuna chanzo cha chakula. Kwa hiyo wakitaka nyama Mungu analeta kware, wakitaka mkate analeta mana kutoka mbinguni. Lakini walipofika Kanaani walitakiwa kufanya kazi. Kanaani hakuna muujiza, kuna kazi. Kuna watu mpo hapa mmeshafika Kanaani, ni kazini kwako ulipoajiriwa, umeshafika Kanaani ni kwenye ndoa yako, and you still want a miracle kama ulivyokuwa kwenye desert. You are wrong. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo haupo sahihi. Unatakiwa kule kufanya kazi, maana yake inatakiwa niumize kichwa, kuna kitu kifanyike ili niweze kutunza. Nikimtegemea fulani ataniumiza. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna ukweli ni mgumu lakini lazima upate, si ndio? Kuna ukweli ni mgumu. Kuna watu wako committed kutuumiza, kubali ukatae. Kuna watu wako committed hivyo kwamba akishakuachia na pain anahakikisha anaimwagilia maji pain aliyokusababishia ili uendelee kukaa vibaya. Ndio maana nilifundisha hapa madhabahuni nikamwambia kuna msamaha unaitwa forgiveness accepted, access denied. Maana yake ninakusamehe, lakini kwa sababu uko committed kuniumiza na kunyima access ya kurudi kwenye hisia zangu ili usije ukaniumiza tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo you forgive but you deny access. Ukishajua tatizo lilipo, kama tatizo hilo halina haja ya kuja kutibika, usijaribu kujifanya we ni matibabu ya kitu ambacho kimekufa, hakiwezi kutibika. Simama wewe ukawe solution. I speak solution in Jesus name. I speak solution in Jesus name.
Listen, I see a mighty army rising. Naona vijana ambao tutasimama hapa, tutasema tuna changizo la bilioni 1. Tunataka kutengeneza kitu fulani. Tunataka tusapoti hema mtumishi fulani. Hilo hema ni shilingi ngapi? Kuna mtu anainuka anasema nitanunua peke yangu milioni 80. Kanisa linapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kufika huko kwamba tuna mtu tunatakiwa tumsaidie. Kuna mahema mpaka milioni 600. Sijui kama unajua. Kuna hema lina choo humo, likifungwa hapa waumini 5,000 wanakaa Yadah kabla hatujajenga kanisa la watu 5,000. Hilo hema la milioni 600 nani atatusaidia? Mimi nitatoa milioni 40, mimi nitatoa milioni 80, mimi nitatoa hiki. Hayo mambo yanaanza kuandaliwa na ufahamu. Ufahamu hauna kapasiti kubwa, wallet itaendelea kuvuja. Tusimame.